Mwasham Baba Askofu, Naibu wa Jimbo Katoliki Ifakara, Baba Katibu, Baba Paroko na mapadre wote warei kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Basi mawili, la kwanza ni kumshukuru Mungu, shukrani kwa Mungu kwa haya yote ambayo yametendeka siku ya leo, toka maandalizi mpaka hiyo siku ya leo. Lakini pia kwa namna ya pekee nimshukuru Mwasham Baba Askofu, yeye ambaye amenipatia hiyo huduma kama padre, na waandamizi wake mapadre, watawa ambao nilipita katika mikono yao kwa malezi mpaka leo hii nimefikia hivi nilivyo. Isiwe mchoyo kuwashukuru wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wao pia kwa kuniunga mkono toka nilipoanza kusoma shule ya msingi mpaka nimeweza kufika seminari kuu mpaka leo hii. Kwa namna ya pekee sana nimshukuru pacha wangu Padre Emmanuel Martin Limo ambaye nimetembea naye takriban miaka 8 mpaka tumeweza kufikia katika daraja hili takatifu la upadre. Nakushukuru sana baba, nakushukuru sana. Pia niwashukuru zaidi na zaidi pia wanadekania wote wa Mofu kutoka parokia zetu, parokia Tandale Mlimani, Mbingu na Mawala, Mofu yenyewe na Idete, kwa michango yenu, maandalizi makubwa, kwa mapokezi mazuri. Yote tunayofanya ni kwa ajili ya hili daraja ambalo mimi nimefikia. Nimetambua thamani kubwa ya hicho ambacho nimekipokea leo kutoka kwa Baba Askofu. Umati huu wote unasindikiza hilo daraja takatifu ambalo mimi nimelipata. Katika kushukuru huku, ninawaomba pia mniombee. Upadre nimepata, sasa napaswa kuishi upadre wangu kwa ajili ya watu. Niwe padre mwema, sio padre tu, padre mwema kwa ajili ya watu. Baba Askofu, na kuhakikishia niko tayari unitume kokote, nitaenda kutenda kazi kwa ajili ya kanisa. Baada ya kushukuru pia niwapongeze wote kwa kuja, makundi mbalimbali. Kuna kwaya kutoka Dar es Salaam, parokia ya Buguruni, huko ambako niliishi pia katika jumuiya ya Mtakatifu Ana wakati nasoma chuo IFM. Kwa hiyo wamenikimbilia, na wakati nilikuwa naishi kule nilikuwa nakaa katika nyumba ya mama, naye nilikuwa naishi naye pale kama mzazi wangu. Yupo mama, simama wakuone. Kwa hiyo yeye alinilea, niliishi vizuri sana katika ile nyumba, na ndio maana hata nikaweza kuendelea na huu wito mtakatifu. Mama, nakushukuru sana na familia yote kwa ujumla, waliokuja wasiokuja, peleka basi salamu hizi. Mimi nashukuru sana. Kwaya ya Upendo mpo? Haya, wapo wengine wako pembeni, wao kesho wataimba katika misa ya shukrani, tutawaona. Wamekuja safari yao watu kama 40 kutoka huko. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini pia nimshukuru Baba Padre Philbert Ngwila, kaka yangu, na yeye amefunga safari kutoka Marekani kwa ajili ya tukio hilo. Kwa hiyo nakushukuru sana baba kwa kuja, Mungu akubariki. Yeye ameongozana pia na wazazi, Mzee Ngwila kutoka Kilosa, wote wote nawashukuru, wajomba, familia upande wa mama wakina Ngaemela, Najua familia upande wa mama wao ni Waislamu, lakini wamekuja, wapo. Nawashukuru sana sana, mzidi kuniombea. Basi baada ya kusema hayo, kutoa shukrani hizo, ninaomba sana sana katika maisha yenu mniombee sana ili niweze kudumu katika upadre huu. Baba yangu wa kiroho, asante na paroko kwa maandalizi mazuri uliofanya. Sio kwa nguvu zako tu, basi Mungu ametenda, lakini kwa usimamizi wako. Nashukuru sana sana sana. Baba Dekano, Father Chinyala, kwa mahangaiko yote kusimamia mpaka tumeweza kufikia siku hii ya leo. Mungu akubariki kwa moyo wako huu wa ukarimu, moyo wako wa kujitoa. Samahani, kuna mapadre nitawaomba hapa mbele. Samahani Baba Askofu, kama watakuwepo. Wa kwanza Baba Deogratias Kisweka, kama yupo namuomba. Baba Kayela, samahani na kuomba. Baba Marcus Milwato, Baba Michael Mwina, nawaomba pia. Baba Deogratias Kisweka. Basi kuna pia Padre Father Andrea Goa ambaye anaumwa. Baba sogea huku, njoo uanze. Basi mnawafahamu hawa, mwafahamu wana Mofu? Naomba tuwapigie makofi na vigelegele. Kwa nini nimewaita hapa? Maana bila hawa mababa kwa malezi yao ya mwanzoni kabisa nisingeweza kufikia huko niliko. Tukianza na Baba Kisweka, toka mdogo yeye ndo alikuwa ananilea utumishi hapa, wote nyi mashahidi. Yeye baba ndiye alikuwa mwanzilishi pia, hata ule ungo mnauona pale aliweka huyu baba. Kwa hiyo baba nakushukuru sana. Lakini pia anajivunia wao. Baba Kayela, hii miti muona sasa kivuli ambacho watu wamekaa. Wakati ule sisi watumishi kwa usimamizi wa Baba Kayela tukiwa watoto Yesu, yeye sisi ndo tulikuwa tunamwagia hii maji, miti ikiwa midogo sana. Kwa hiyo baba nakushukuru sana sana sana. Nimefurahi pia kwa kuja, najua naumwa lakini umefika. Baba Marcus Milwato na yeye pia nimepitia kwenye mikono yake. Hawa wote nilipokuwa seminari ndogo. Baba nakushukuru sana na wewe kwa kazi nzuri ya kunilea mpaka nimeweza kufikia. Baba Michael Mwina na yeye pia alipokea kijiti. Alikuwepo marehemu Baba Mchalange, apumzike kwa amani. Yeye pia naye amenilea kutoka yeye akaja Baba Michael Mwina. Kwa hiyo nimepitia kwenye mikono ya maparoko wangu hawa wote, sina cha kuwapa, lakini naomba mniombee, naomba mniombee sana. Natambua thamani yenu kubwa sana, mmenilea mpaka hivi nilivyo. Nashukuru sana sana. Nifikishie salamu pia kwa Baba Goa, nitapitia na Baba Kawewela, jana nimeongea naye, naye ameshindwa kuja. Basi msione vyaelea vimeundwa, waundaji wenyewe ndo hawa, waundaji wenyewe ndo hawa. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana.
Baada ya Baba Mwina alifata Baba Stefano Makunja, naye amepumzika mbele za haki. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Lakini pia kulikuwa na Baba Liabonga, na yeye yuko masomoni, kwa hiyo ndo maana sijamuita. Hawa wote ni baba zangu, wamenilea. Naomba muendelee kunilea. Kwa ulika nyinyi mmezidi experience kubwa, wengine wana jubilei, basi miaka mingi, hata mmoja ni mwaka mwingi sana. Kwa hiyo muendelee kunilea, msiniache. Napokosea kemea, nyinyi ni wazazi wangu. Asante sana. Asante. Asante sana. Kwa pia na ningependa kumshukuru kwa namna ya pekee sana Baba Naibu, Baba Mtemaanji. Baba samani nakuomba. Yaani Baba Mtemaanji amekuwa ni baba kwangu. Amekuwa ni baba kwangu toka nilipoanza kumfahamu kwa malezi yake amenilea. Vitu ambavyo nimejifunza kwake vikubwa, cha kwanza sala. Alikuwa ananiambia sana, sali, sali, sali. Sala kitu kikubwa sana nimejifunza kwake. Lakini ukiachana na hicho, watu, upo kwa ajili ya watu, ishi vizuri na watu. Alikuwa ananiambia, mwanangu, kaa vizuri na watu, watu wao ndio watakao kukimbilia. Maneno yako baba nimeamini leo, toka siku ya mapokezi naona ni watu ambao wamenikimbilia, watu ambao wametukimbilia katika tukio hili. Baba nakushukuru sana sana sana. Ni muda mrefu nimekaa kwake toka Mang'ula, lakini pia mpaka sasa nimetokea Tandale Mlimani, na watu wamekuja wengi toka Mang'ula, Tandale wamekuja wengi sana. Baba mimi nakushukuru, nakushukuru sana. Sina cha kulipa ila Mungu akubariki sana. Basi mwisho ni washukuru wote wana Mofu kwa umoja wenu mlionifanyia kwangu kama ni deni, napaswa.